Huu mwaka katika kiwanda cha burudani umekuwa na mambo mengi sana, umekuwa na vitu vingi mno. Lakini pia si vibaya kuzungumza kwamba vitu hivyo ndio vinavyofanya kwa namna moja ama nyingine huu muziki wetu bwana unaweza ukawa sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine labda ndivyo ulipo, na ni vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma, ni kama vinaanza kuzoeleka sasa. Lakini moja kati ya watu ambao walikuwa ni wapya kwenye hiki kiwanda na wakaja na vitu kibao ambavyo kwa namna moja ama nyingine vilifanya nafasi ya watu hao kuonekana, kusikika na kueleweka, alikuwa ni mwanadada Miriam Odemba ambaye mbali na kuachia wimbo wake wa Rafiki, lakini pia alimake headline sana mara baada ya kuwa karibu na kujihusisha kabisa na hisia za kimapenzi na bwana mdogo Ibra kutoka Konde Music Worldwide. Ibra Chinga wanakuambia kutoka koo ya kiume, Konde Gang for everybody. Yes, huyu mwanadada aliweka dhahiri kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekufa, wameoza kabisa na penzi la Ibra. Sasa je, Ibra kamsaidia kufika wapi? Na kwa nini Miriam Odemba asisitize kwamba hawezi kuachana na Ibra, hawezi kumwacha Ibra kabisa? Kwanza kabisa nikukumbushe tu kipindi anatua Bongo kutoka Ufaransa, Paris, alizungumza vitu vingi sana kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavienjoy ni joto la Ibra. Ibra ni mtamu kama pipi, hawezi kumwacha, anasema mara au hana shombovu, yuko vizuri zaidi kitandani na stuff kama hizo. A lot of things alivizungumza. Sasa leo bwana amekuja na jambo lingine jipya kabisa kumuhusu Ibra huyo huyo. Nadhani wengi tunafahamu kwamba kuna tetesi za Ibra kwamba ana mtoto. Sasa Miriam Odemba anasema yeye hata wasemeje hawezi kumwacha, ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa unajua ni kitu gani amekuja nacho leo Miriam Odemba, na ni kweli ama tutaenda na takwimu zaidi? Sasa pia katika sehemu ya comment juu ya hile alilozungumza Miriam Odemba ambao nimekuletea leo, utaniambia je, ni kweli au ni kujikweza? Usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Miriam Odemba aliandika kwamba bado tupo YouTube na huu wimbo pendwa jamani, naomba msiache kutazama na kushare na marafiki, soon naweza kuwapa kitu kingine amazing. Hizi anasema hivi, ndugu shabiki wa Miriam Odemba, ungependa niimbe na nani in my next song? Akasema ni kama utani utani hivi, lakini ndivyo itakavyokuwa. Nasema hivi ndivyo itakavyokuwa. Billboard US Afrobeat Charts June 2022. Anasema top 5 artists. Anasema 1 ni Miriam Odemba, second Wizkid, third Davido, fourth Harmonize and 5 Diamond Platnumz. Akimaanisha kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa mwezi wa 6 mwaka 2022 katika nyimbo bora zilizosikilizwa zaidi Billboard US ambazo itakuwa ni Afrobeat. Yeye atakuwa ni namba 1, namba 2 atakuwa ni Wizkid, namba 3 atakuwa Davido, namba 4 atakuwa ni Harmonize, huku namba 5 ni Diamond Platnumz. Na akasema most streamed female artist from East Africa 2023, na anasema 2023 on Spotify is Miriam Odemba. Umeona kwamba ndani ya mwaka 2023 yeye anajiona kwamba atakuwa ni mwanamke wa kwanza, ndiye mwanamke atakayekuwa streamed zaidi katika mtandao wa kuuzia na kununulia nyimbo wa Spotify kwa mwaka 2023 kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Atakuwa yeye ndiye msanii wa kike aliyesikilizwa zaidi katika mtandao huo. Lakini anasema Forbes Magazine, wengi tunajuaga ni hili ni gazeti ambalo linatoa watu maarufu mashuhuri lakini pia na matajiri. Anasema wataandika hivi: Miriam Odemba is the one of the emerging wealth female artist in 2023. Akimaanisha kwamba Forbes, lile jukwaa ambalo linatujulisha mabilionea na matajiri walioko duniani, kwamba yeye ataingia katika chati hiyo, kwamba ni Miriam Odemba atakuwa ni moja kati ya watu waliojiinukia na kuwa na utajiri mkubwa zaidi, ikiwa ni moja kati ya wasanii wa kike kwa mwaka 2023 walioinuka na kuwa na utajiri mkubwa sana. Lakini akaendelea akasema Billboard Charts Hot 100 April 2023, Miriam Odemba song dash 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 ranked number 10 this first week of April 2023.
Muona hizi ndoto, yani ana maono fulani makubwa sana kwamba kupitia sasa Billboard chart zile ambayo inatoka zile Hot 100, yani katika nyimbo 10 duniani, 100 duniani ambazo zinakuwa ni za moto kwa mwaka 2023, Miriam Odemba wimbo wake utakuwa pale juu na utakuwa ni rank katika namba 10 katika zile wiki ya kwanza ya mwezi Aprili mwaka 2023. Hakuishia hapo, bado akaendelea akasema kama utani vile, lakini hivyo ndivyo nitakavyokuwa nasumbua charts nyingi za muziki za ndani na nje ya nchi. Mungu nisaidie nisirogwe. You see? Anasema Mungu nisaidie nisirogwe. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa ni kwenye comments. Wengine wanasema hautarogwa dada, akampongeza, anasema amen amen. Mwingine anasema ukicheka unakuwa mrembo, una meno kabambe. Na wengine wanasema hizo hivi ni unaandika ukiwa umelala au uko macho. Mwingine anasema uimbe na Chinga utakuwa unyama sana. Yes, so hao ni baadhi ya mashabiki zake ambao wanaamini Miriam Odemba anaweza akafikisha ama akatimiza hiyo ndoto yake. Lakini amekuwa akiandika vitu vingi sana, vitu vingi kila uchao huwa hajaacha kuandika Miriam Odemba. Na nyingine amesema hivi ndivyo nilivyoingia kwenye muziki. No kick, ni good music tu. Please watch me how crazy singing I am. Anasema usisahau kushare na kuwaambia Miriam Odemba ndiye atakayepeleka muziki wa Tanzania international. Pia acha comment na kusubscribe channel yangu. Nimegundua watu wanafurahi sana sana mimi nikiwa single. Kumtaja tu baby boy wangu kelele lundo. Mimi and my love of my life tunawakaribisha kutazama huu wimbo wa Rafiki, link ipo kwenye biography ya kwangu. Yes, so hiyo ni Miriam Odemba na amekuwa akiendelea kuandika hivyo. Lakini pia ni siku ya jana pia aliandika kitu kwamba leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2022 natangaza kwamba napokea mimba zote ambazo Chinga amepewa wasichana mbali mbali pamoja na watoto aliozaa na wasichana wengine nje. Wala msiogope, jitokezeni kwa wingi, kwa kuwa mimi ni mwanamke, mimi ni mpenzi na mimi ni mama. Naweza kulea watoto, naweza kulea familia, uwezo wa kuwapeleka shule ninao, uwezo wa kuwalisha ninao, uwezo wa kuwakatia bima ya afya ninao, uwezo wa kuwapeleka outing ninao, na mahitaji mengine kibao, na yote yale ya muhimu naweza kuwapa. Hivyo acheni kumuumiza kichwa mume wangu Chinga. Keep focusing on Meme, I'm done. I missed you 47. Ehe, umeona azungumza hivyo kwamba sasa hii ndio imekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, imekuwa kubwa kupita kawaida, kwamba moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Miriam Odemba ni kwamba yuko tayari kulea watoto wote ambao Ibra inasemekana amepata na wanawake tofauti tofauti, na anasema leteni na wengine ambao bado hawajajulikana, yupo tayari kuwalea. Anasema yeye atawalea wote, so kwa sababu uwezo wa kuwalea anao, na yeye pia ni mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine anahisi ana uwezo mkubwa kabisa wa kulea watoto hao. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo chini. Hii ni Hatua TV. Wale tuliohusia ama kusema Ibra ataachwa na huyu mwanadada Miriam Odemba, ni kama tusahau hivi. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Usahau kusubscribe na kutana notification ya Hatua TV with you everywhere.